Bwana, shout out kwako mtazamaji wa Nia TV bwana, wewe tuchoki uko na sisi bwana, kwenye mvua, kwenye jua, kila hali uko na sisi. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Nia TV, kila sehemu tupo sisi. TikTok andika Nia TV, ukija sio Instagram Nia TV, Twitter Nia TV, Facebook Nia TV, kila sehemu Nia TV. Neema Isini Dons behind the camera, director Mo Flavor, wewe anatungaza na hakikisha tunaonekana vizuri. Unaweza kumfollow Instagram Mo Flavor 255, mimi mwenyewe unaweza kunifollow this is Dons kila sehemu, hakikisha unaifollow, then maonyama yanakuwa ni mengi sana. Bwana, leo niko street, niko na bro atajiintroduce, then tutaanza kupiga mastori. Bwana brother, ni aje?
Ah, ni poa mwanangu.
Fresh brother, wewe unaitwa nani?
Ah, wananiita Ngasa Mapesa.
Nasi Mapesa.
Ngasa Mapesa.
Ngasa Mapesa.
Yeah.
Fresh brother, Mtonyo upo au jina tu?
Ah, mtaani tu.
Mtaani.
Yeah.
Kila jina lina chanzo brother. Inaweza kuwa kuna chanzo ulikuwa ile mzungu wa roho, labda una mtu fulani hivyo show off nini mipunga unashare na washikaji, ndio maana hilo jina likaja. Bro, limekuja tu from nowhere.
Ah, hilo watu tu wamenipa tu, lakini Ngasa wamenipa kwa sababu ya uchezaji wa mpira.
Ulikuwa unakipiga brother?
Yeah.
Fresh, ulikuwa unakipiga timu gani brother?
Ah, timu tu hizi hizi za mtaani hazijafika mbali, ila hizi hizi za mtaani tu.
Fresh, mtaa brother, mtaa unaitika siku zote. Unaweza kwa ishara utitaje hata jina labda hata kama Kivuli FC ili mradi, si unajua?
Ah, kuna timu yetu tulianza nayo ilikuwa inaitwa Morning Team. Ah, ya, afu baadaye kuna timu tukachukuliwa, ile timu ikageuzwa sasa ikasajiliwa kabisa, yani kucheza ligi, ikawa inaitwa Palianda FC.
Halianda FC.
Yeah.
Fresh brother, tukiachana na hayo yote bwana, weekend hii kuna vitu tofauti tofauti, vitu vingi sana vimetrend brother. Kuna Champezi bwana, mtizi mwenzetu alikuwa anatuwakilisha huko juu majuu mbalimbali huko, ametuacha macho hadi saa 6 usiku. But kilichotokea brother, watu wengi sintofahamu imekuwa nyingi sana. Ikiwa kama wewe mdau wa masumbwi hivi, mitikasi unaizungumziaje brother? Hivi unahisi mchizi atakuwa kauza pambano kweli?
Ah, hilo swala kwangu mimi sina utaalamu nalo sana, lakini kwa uwezo wa Hassan Mwakinyo na maelezo yake nilivyoyasikia, Pambano nahisi ameliuza, yaani kwa makusudi ameliuza.
Ameliuza.
Yeah.
Fresh, labda kwa ulivyosikia ile ulivyoona ile clip, kipi yani picha, yani kuna taswira gani imekufanya wewe direct uone mshikaji huyu anaigiza hapo pambano kaliuza?
Ah, sasa unajua kwenye ishu ya za ngumi kuna ile ni training kabla ya kuingia ulingoni. Ina maana yeye sababu yake kubwa anadai kwamba viatu vilimbana ikampelekea apate enka. Sasa kipindi huko kwenye training ya ngumi kwenye chumba kule kabla hujafika ulingoni, kama kiatu kinakubana before tu unaweza ukamwambia promoter viatu vikabadilishwa. Sasa inakuwaje eti we uje vikubanie kwenye ulingo? Yani swala hilo linakuwa yani aliingia kilini kwa watu, yani angetafuta sababu nyingine, yani sio hiyo yani.
Sababu sio hiyo,
Yani kwa sababu hiyo Watanzania wengi haiwezi kutuingia akilini.
haiwezi kutuingia akilini, au sio?
Ya, yani hivyo.
Fresh, umesikia voice note ya Manara? Kwa sababu Manara bwana amekiwasha, hajataka kupitwa na hii issue brother. Najua una simu janja wewe. Hivi ulisikia voice note ya Manara ile ina trend sana sasa hivi kwenye social network?
Ya, nilisikia lakini sikukaa kuifuatilia sana, ila nilisikia kwa juu juu tu.
Sikia kwa Jojo.
Ya.
Ameongea vitu vingi mwamba.
Ya.
Na ukiangalia kwa yule ni mdau wa michezo unaweza ukasema mbona kama hizi point zake zinakuja hizi hapa hizi. Ila kibinadamu kama zinakataa. Yaani anakuja anakataa.
Ya, of course zina msingi kwa sababu unajua Mwakinyo alikuwa anaiwakilisha nchi unajua. Alafu kwa alichokifanya watu wote hatujamuelewa, ingawaje yeye mwenyewe aliomba msamaha. Yeah.
Lakini watu hawaja, yani watu kweli kinamna fulani hivi kitafakari, mimi kuna siku ujue ananiingiaga clean namuelewa, taingia juzi kati tukizi mitikasi, kuna time simuelewi, unajua sema all in all kibinadamu hivyo. Nasikia imetangazwa tarehe ya yani lile pambano litarudiwa tena. Hivyo nahisi brother tunaweza tukachomoka kweli? Kama mpango wenyewe mitikasi sababu zenyewe ndo kama hizi, sijui viatu sijui nini, tunaweza tukachomoka kweli brother tukirudiana na ule mchizi?
Ah, sasa kwa malalamiko ya Watanzania mimi nafikiri Mwakinyo atakuwa amejifunza kwamba kumbe kuna watu wanaumia kweli kupitia mimi yani. Sasa na pambano hilo liko mbali kidogo, maana ni tarehe 23 mwezi wa kwanza. Kwa Kwa atakuwa na muda mzuri wa kujipanga, atakuwa na muda mzuri wa kujiandaa. Kwa tusubiri tuone itakuwaje.
Au sio?
Yeah.
Brother, bila kukuuliza hapo, wewe ni shabiki wa damu Young African, au sio? Na wana Yanga mmemrudisha Tk Master kwenye kundini. Hivi unahisi kwa Yanga ya sasa hivi, kasi ya Yanga ambayo iko nayo sasa hivi, unahisi Tk Master ataperform vizuri kweli? Sila Kisinda.
Yeah, hilo ni jibu.
Ataperform vizuri?
Yeah, hilo ni jibu kwa sababu Yanga kuna upande ulikuwa una mapungufu na ndio maana ilikuwa haina mtu sahihi wa kucheza yani. Leo unakuta anacheza huyu, kesho huyu, kesho huyu. Sasa kwa sababu amekuja yule, nafikiri wamempata mtu sahihi kabisa wa kukaa namba ya kudumu.
Namba ya kudumu.
Ya kwa upande wa winga.
Kwa upande wa winga.
Ya tukimzungumzia Tk Master Tuisila Kisinda. Ya.
Unyama ni mwingi sana. Fresh bwana, shout out kwako sana brother, tano hii hapa. Bwana, shout out behind the camera director Mo Flavor, Instagram Mo Flavor 255, on MIC ni Dons kila sehemu. Wewe andika tu this is Dons, unyama unakuwa ni mwingi. Nia TV, subscribe Nia TV always imeitika.